Yake kutokana na kupata ujauzito. Hapo awali aliniambia kuwa mwanaume aliyempatia ujauzito alikuwa akimsubiri njiani alipokuwa anakwenda ama kutoka shule umbali wa takriban kilomita 14.
Tena tu akinikuta anaanza kuniambia mimi nakupenda, nataka nikuoe, ndo akaanza kuniambia tukachepuka.
Kando na Misa namuona baba yake mzazi ambaye anamtazama binti yake kwa jicho la kukata tamaa. Ananiambia kuwa yeye hajui kusoma wala kuandika kutokana na elimu kumpita kando. Aliwekeza kwa binti yake aliyemtegemea kuwa faraja yake kwa siku za usoni.
Shule hata itokee mkoa wote ule angeenda kusoma. Tena nilikuwa napenda sana mtoto angeendelea kusoma, asipokuwa ana mimba. Basi kwa sababu mheshimiwa akakataa, basi na mimi sina jinsi ya kufanya. Sasa mimi nitafanyaje sasa? Hali halisi mimi mlemavu, sina nguvu yoyote.
Mama yake Misa hajui umri wake, lakini kwa wastani yupo kati ya miaka 28 hadi 29. Naye pia ana ujauzito wa miezi 7. Anasema kuwa uwezo wa familia yake kiuchumi ni mdogo, licha ya wataalamu wa afya kuwashauri binti yao awe karibu na hospitali kubwa kutokana na afya yake kuzorota, ikiwemo kuishiwa damu mara kwa mara.
Sijajua kama kavunja ungo, sababu yeye alivyovunja ungo mimi amenificha, hakunielekeza.
Kliniki wanawaambiaje?
Wanatuambia tuende naye Ifakara kwa sababu ni bado mdogo, hawezi akazaa hivyo hivyo. Pamoja serikali inasema kwamba mtu akipata ujauzito arudi tena shule, lakini mimi naombeni serikali, binti yangu ni mdogo sana, arudi tena shule.
Narejea tena kwa Misa. Anasema kuwa hayuko tayari kurejea shule hata kama atajifungua kutokana na hofu ya kuchekwa na wenzake.
Mimi sirudi shule. Mwalimu kakataa na serikali nimesikia haitaki mtu akijaa mimba arudi tena shule. Kasema rais, nilikuwa nataka kuwa nesi. Unaenda shule huku unanyonyesha huku unaenda shule. Mi siendi, bora nilee tu mwanangu basi.
Tanzania ni miongoni mwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zenye sera na mienendo yenye madhara ambazo zinabagua dhidi ya wasichana wajawazito. Tafiti ya shirika la kutetea haki za binadamu ulimwenguni la Human Rights Watch kwa nchini linaonyesha kwamba maofisa wa shule hufanya vipimo vya mimba na kuwafukuza wanafunzi wenye mimba, hatua ambayo inawaathiri kwa kiwango kikubwa kisaikolojia, kimwili na hata kimahusiano katika jamii inayowazunguka.
Methali inayosema kuuliza. Naomba mmoja anisaidie kuuliza. Ketimundi.
Kuuliza si ujinga.
Ni Mwalimu Undole Fabian, yeye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Makutano iliyopo katika kijiji cha Chite katika halmashauri ya Kilombero mkoani Morogoro. Nilifanya naye mazungumzo na hapa anaanza kuelezea walivyogundua kuwa Misa ni mjamzito.
Sisi kawaida yetu tuliyojipangia ni kwamba kila baada ya miezi 3 tunapima afya za watoto, na moja ya afya hizo ambazo tunazipima ni ujauzito. Kwa mara ya mwisho tulikuwa tumefanya hivyo mwezi wa 5, na ndio akabainika mtoto mmoja ambaye imeonekana alikuwa na mimba.
Unadhani ni kwa nini swala la ujauzito limepatikana?
Inawezekana, siwezi kujua sana mazingira ya kwao kwa sababu ni mbali, karibuni kilomita 7 mpaka kilomita 6 mpaka 7. Mahudhurio yake ya shule yalikuwa mazuri.
Katika ripoti ya shirika la idadi ya watu la Umoja wa Mataifa UNFPA inasema kuwa kila mwaka wasichana milioni 7.3 wenye umri usiozidi miaka 18 hupata ujauzito na kujifungua. Ripoti hiyo kuhusu hali ya idadi ya watu mwaka 2013 inasema milioni 2 kati yao ni watoto wenye umri usiozidi miaka 14. Wadau wa masuala ya kutetea haki ya mtoto wa kike wanasema kuwa nchini tatizo la mtoto wa kike kukatiza masomo yao sababu ya ujauzito litachelea kumalizika kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo swala la umbali. Katika mkutano wa pamoja na baadhi ya wanakijiji wa Chite wananiambia kuwa katika kijiji chao huyo si msichana wa kwanza kupata ujauzito.
Umbali wa shule inakuwa changamoto kutokana ni umbali mkubwa wa kilomita 5 watoto wanaosoma shule ya Makutano. Tukashauriana tukapata jibu kwamba tuweke walau darasa moja katika kitongoji cha Igoli na Kumbea vikishirikiana ili tuweze kupata watoto wale wadogo zaidi wawe wanasoma hapo kwa darasa la kwanza.
Tunashindwa, utatoa we utoe elimu kuhusu watoto, na hapa pana umbali, pana manyasi wanapopita barabarani. Sasa hatuwezi kuelewa na warubuni huku njiani kwa sababu umbali uliokuwepo.
Serikali tunapopeleka watu kama hao watuhumiwa, baada ya wiki 2 Unawakuta wako tena mtaani wamerudi.
Kwa mwaka 2015 pekee, wasichana wasiopungua 3500 walikatiza masomo yao na kufukuzwa shule kutokana na kupata ujauzito, hatua iliyosababisha kufutilia mbali ndoto zao za kupata mafanikio ya kielimu maishani mwao. Kutoka mwaka 2016 hadi 2017 katika halmashauri ya Kilombero pekee tayari mimba za watoto wa kike walio katika ngazi ya shule ya msingi zimeripotiwa si chini ya 10, ambapo kaimu afisa elimu ngazi ya shule ya msingi Nicholas Mkenda anasema
Vipo vijiji ambavyo wanafunzi wanatembea umbali mrefu kwa sababu tu ya jiografia pia ya Kilombero, lakini halmashauri inajitahidi sana kuangalia maeneo.
Mmeshawahi kufanya utafiti kuangalia ili swala la umbali kwa kiasi gani limekuwa ni chagizo kwa wanafunzi wenyewe?
Ni changamoto kwa maisha ya watoto, halikwepeki. Tuna changamoto pia ya mimba kwa wanafunzi wa shule za msingi. Sababu ni hizo, wakati mwingine ni umbali, wakati mwingine ni hali ya maisha.
Pengine tu unaweza ukatuambia labda kwa takwimu, halmashauri yako imeshakumbwa labda pengine na swala la mimba kama ngapi?
Halmashauri yetu imeripoti mimba 16 kwa mwaka kutoka mwaka 2016 mpaka leo 2017, na taratibu za kisheria zinaendelea huko mahakamani.
Ili kujua namna Tanzania inavyoweza kutokomeza mimba kwa wasichana wa shule za msingi, nilizungumza na mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Haki Elimu John Karage, na hapa anabainisha. Kutoa elimu endelevu kwa umma na namna ya kumlinda mtoto wa kike dhidi ya ngono zembe kunaainishwa kuwa ni sehemu ya makabiliano ya kukataa kwa mimba za watoto wa kike walio katika shule za msingi nchini Tanzania. Pendekezo hili linapigiwa chapuo na asasi za kiraia zinazomtazama mtoto wa kike anayezungukwa na changamoto mbalimbali zinazomuingiza katika hatari ya kupata mimba. John Karage ni mkurugenzi wa shirika la Haki Elimu.
Jitihada za zaidi zinatakiwa zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwiano na usawa wa kijinsia katika elimu. Kama tutaweka mkazo kutoa elimu kwa jamii, elimu kwa watoto wetu wa kike, kushughulika na swala la mmomonyoko wa maadili, kushughulika na kuhakikisha kwamba sheria zilizotungwa zinafanya kazi kuwaadhibu wanaolaghai watoto, kuhakikisha kwamba iko mikakati ya kuwasaidia watoto wa kike ambao wanapata ujauzito kuendelea kupata elimu. Baada ya miaka 10 ijayo hatutazungumzia takwimu nyingi kama hivi za watoto wa kike ambao wanaacha shule.
Naam, kwa ufafanuzi huo unatufikisha mwishoni mwa makala ya Mbiu ya Mnyonge kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Hawa Bihoga. Hadi wakati mwingine, uwe na siku njema.